Nation Media Group has partnered with Isuzu East Africa, which has sponsored 5 schools for the Newspapers in Education program within Nairobi County. One of the beneficiaries in this phase is Embakasi Girls Secondary School in Mukuru kwa Njenga. NIE is a program that encourages young learners to read newspapers in order to improve their mastery of English and Kiswahili. Over 1,000 schools have participated in the program for the past 10 years. Head of Circulation George Kihuria and Head of Swahili NTV Lofty Matambo are leading the NMG team, while Isuzu Communication Manager Duncan Muhindi is representing Isuzu. Let's cross over to Embakasi Girls for more with Lofty Matambo.
Tumekuondokea, tumesimama jukwani kusifia wenu wema. Embakasi twashukuru, Isuzu mzidi mbele. Tumekamilisha, tumesababisha.
Bila shaka wametamatisha na wamekamilisha. Olive, kutoka shule hii ya Mabanati ya upili ya Embakasi tunakujia, na kwa sababu Kiingereza na Kiswahili ni mtu na ndugu yake, basi utaniruhusu niweze kupeperusha matangazo haya kenye kenye kwa lugha ya Kiswahili. Na unavyoona hapa, mpiga picha wangu Maureen akionyesha ni kwamba ukumbi umefurika sisisi kwa kutema mate sina, mchanga wa bahari weka pembeni. Ni mabanati ambao wamejazana hapa kuweza kufurahia kabisa. Hebu tuone kwa mikono jameni mnavyofurahia. Hebu nisikie kutoka kwenu jameni, NIE hoye! NIE hoye! Isuzu hoye! Na bila shaka Olive, kama walivyotaja ni kwamba ni mpango ambao kwa sasa unaendelea na NIE chini ya NMG imetembea na kugonga milango ya kaunti zote 47. Kufikia sasa kuna shule 500 ambazo ziko katika mpango huu, lakini tangu kuanzishwa ni mwongo mmoja sasa, zaidi ya shule 1000 zimeshiriki. Zungumzia Kiswahili Mufti ambacho kinapikwa kupitia gazeti la Taifa Leo, na vile vile King'eng'e ukipenda lugha ya mayai pia inaboreshwa na kutiwa nakshi kupitia gazeti letu pendwa la The Daily Nation. Niruhusu niweze kusema na wanafunzi angaa wawili ni tuweze kuwasikia namna gani wamefaidi kutoka mpango wa leo ambao ni ushirikiano wa Isuzu East Africa ambao umekuja hapa na zawadi kocho kocho, ikiwemo ukumbi huu ambao tumo ndani ni kwa uhisani wa Isuzu East Africa, lakini NMG pia imeamua hamtakaa hapa kama kwenye kaka tupu maganda tupu la yai, lazima kuwe na kitu na kitu ni magazeti. Tuseme na mabanati hawa jameni, tuanze na wewe, labda pinduka kidogo hivi tusikie jina lako, tuambie, alafu umefaidi nini leo kutoka kwa mpango huu wa NIE kwako, na niko na zawadi. Jina lako?
Kwa majina naitwa Jemima Nyaboke na nimefaidika kwa watu wa Isuzu na Taifa Leo kwa kujua jinsi ya nitakavyo kusoma na nipate jinsi nitavyoelewa.
Lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Naam.
Kwa kujaribu tu kujibu huyu binti, umesema unaitwa nani? Jemima Nyaboke, nakupa zawadi ya t-shirt hii ya Taifa Leo. Sema asante basi.
Asante.
Akosai fadhila ni mchache wa shukurani na si kipenzi cha Mungu. Wewe ni kipenzi cha Mungu?
Naam.
Asante sana. Nitakuja kwa wanafunzi zaidi, lakini kwanza wacha nisonge mbele tuweze kusema na wakuu wa mpango huu mzima, na moja kwa moja namuona hapa kwangu Kanyi Gitonga ambaye ndiye msimamizi wa masuala ya uhusiano mwema nje pamoja na mauzo. Labda kwa kiduchu tu, mpango huu una maana gani kwa shule kama hizi?
I'll say this in English. I think the Newspapers in Education program is very key in enabling children to get better literacy skills, get better reading skills, and also just be able to understand comprehension and language. Over the years, we have seen that the schools that have gotten into the NIE program have been able to improve in terms of their language, they've been able to improve in terms of their grades, and for that we're truly grateful. Having partners like Isuzu Kenya is very important for us because they help to scale the program, to drive the education agenda, and we're calling for all kinds of partners, whether corporates or government institutions, to join us and help us to drive this education agenda in the country.
Asante sana Kanyi kwa hoja nzuri hizo. Nizungumze na madam, kama sijakosea, Grace Kamal ambaye ndiye msimamizi na mwalimu mkuu wa shule hii ya Mabanati ya Embakasi. Hujambo mwalimu?
Sijambo.
Jina nimegonga ndipo?
Ndivyo.
Aha. Labda tuambie tu umefaidi vipi, labda tuone, najua uko na bashasha usoni, lakini kwa maneno yako tu, mpango huu ushirikiano wa NMG na Isuzu umefaidi vipi wasichana wako?
I would want to say that Isuzu East Africa built for us a hall. And this year, our theme is to improve on academics. And one of the issues that we are looking at is to increase testing of students. And the coming of NTV and NTV, that is Daily Nation, and Taifa Leo, is going to increase the testing of the students, and in that case will improve academically.
Asante sana. Nafikiri wanasema palipo patamu vinaishia pale. Kwa hivyo kwa hayo machache tutasema zaidi, lakini kwa sababu tuko mbashara tusikie pia Isuzu imetajwa sana na huyu bwana anaitwa Duncan Muhindi, hajatoka bara Asia lakini Muhindi wa hapa Kenya. Atakuwa anasema nasi mawili matatu kuhusiana na walivyoungana na kufanya mtagusano na NMG kufanikisha mpango huu. Karibu sana ndani ya NTV.
Thank you very much, Lofty. We are very excited to be here representing Isuzu East Africa, the largest vehicle assembler in the region. We've invested a lot in the educational sector. The next bus you find in our schools is an Isuzu bus, and we're very happy to transport our learners safely to and fro and in their various activities. We've had a very powerful relationship with Embakasi Girls over the last 4 or 5 years. Our women employees have committed themselves to mentoring these young girls so that they can succeed in everything that they do. And so today we are here in this beautiful hall that was donated by our manufacturing division, supported by the company, and just enjoying this environment as the Nation Media Group comes on board with this wonderful program to uplift the educational standards of this school. So we are very, very excited.
Labda unaambiaje mashirika mengine kuhusiana na ushirikiano wenu na NMG?
What we'd like to say is that it's good for the private sector to come together. We have a picture of these two great companies with very strong heritage in this country going back 50, 60 years, coming together to invest in education, because we know how transformative education is. Because without education, you cannot change the lives of our young people. And this gives them hope. And we're basically driving the dreams and aspirations of our young learners. So I'd like to encourage them to join up, and invest in this wonderful program that reignites interest in our media, in our newspapers, and basically just getting our children very well informed with everything that's going on. So thank you very much.
Asante sana. Huyo ni Muhindi ambaye ni Duncan, msimamizi wa mawasiliano kutoka Isuzu. Na mwalimu mkuu wa shule hii ameniambia kwamba wana miaka 25, wanaelekea mwaka 26, miongo miwili unusu, lakini wanasema kitakachofanyika mwaka huu kwa hisani ya NMG, kwa hisani ya NIE na Isuzu hakijawahi kuonekana nchini Kenya. Nazungumzia lugha ya Kiingereza na Kiswahili, na kwa sababu hiyo wanasema kusimuliwa si shani, shani ni kujionea. Ndo hii tauliza swali moja Olive, kabla ya kuregesha kwako ili niweze kurusha zawadi hii takrima. Naomba unitajie kwa kwanza na jina kwanza, labda taaluma mbili zinazotokana na lugha ya Kiswahili ni gani na gani? Jina kwanza.
Kwa majina naitwa Marion Richard.
Ehe, taaluma mbili kutokana na lugha ya Kiswahili ni gani na gani kwa haraka? Amechemsha. Twende kwa mwingine hapa. Na jina lako?
Majina ni Ruthan Nerima.
Sauti jameni.
Kwa majina ni Ruthan Nerima.
Ehe, nipe taaluma moja inayotokana na lugha ya Kiswahili.
Fasihi.
Fasihi umechemsha, hiyo si taaluma. Twende kwa huyu jameni, jina lako?
J Grace.
Waitwa nani?
J Grace.
Joy Grace, uko kidato cha ngapi?
Cha nne.
Nipe taaluma moja inayotokana na lugha ya Kiswahili.
Mwalimu.
Ualimu. Shika jameni, mpigeni makofi jameni. Nipatie chupa yangu we. Haya, maswali zaidi yanaendelea. Hii ni chupa moja maridadi kabisa, nitakuwa nampatia banati moja, lakini kutoka kwangu sina la ziada. Olive, nikianza kuzungumza Kiingereza utatoroka hapo studioni, kwa hivyo naomba niregeshe kwa lugha ya Kiswahili. Kutoka kwangu sina la ziada. Lofty Matambo, timu NMG iko hapa na Isuzu.